Mazingira ya uchaguzi Zungu, kwa wale mnaofuatilia kwa undani yakoje?
Kwa ufupi yanatia walakin ama unaweza ukasema yana kigugumizi, na hii ni kutokana na mashirika mbalimbali ambao wamekuwa wakitoa ripoti kuelekea kwenye uchaguzi kwamba wanahisi hakuna mazingira fair. Hata muungano huo wa madhehebu mengi ambao Big Daddy ameuzungumza wenyewe ulishatoa tamko kwamba wanafikiri mazingira ya uchaguzi hayana usawa baina ya wagombea. Vivyo hivyo pia hata kanisa Katoliki nalo pia lilishatoa kauli kama hiyo kwamba wanafikiri mazingira ya uchaguzi hayana usawa. Lakini pia ni aina ya tabia ya serikali za Kiafrika, ambaye anatawala anakuwa anatengeneza mazingira mazuri ya yeye kuweza kuibuka na ushindi. Ni nature ya kawaida. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani licha ya Big Daddy kuzungumza vizuri sana, lakini kwa aina ya nature za Afrika unaweza tu ukaangalia yule ambaye ana nafasi kubwa ya kuibuka na ushindi ni yule ambaye bado ameishika dola, na hata kama angekuwa anaondoka yeye, yule ambaye angekuwa na nafasi kubwa ya kuibuka na ushindi ni yule ambaye pengine ewa.
Anaungwa mkono na anayeondoka.
Na Zungu hapo ni kweli kwa sababu ukiangalia AU hawakupeleka tena uangalizi.
Waangalizi.
Na hatua za kiuchumi ambazo Tshisekedi amekuwa akizitumia zimemkosanisha na mataifa makubwa kama Marekani. Kuna watu walikuwa wanachimba madini kule, wamewatimua. Nchi za Afrika Mashariki hizi ni kama hakwenda nazo vizuri pia, kama hajatoa tamko, lakini
Jumuiya ya Afrika Mashariki naye hajatoa tamko lolote.
Na hajatuma waangalizi.
hajatuma waangalizi, hajaenda nao vizuri. Hawa Zungu pia anasema kwenye haya mazingira ya campaign ni kweli kabisa kwamba ndege nyingi zilikuwa zinazuiwa. Kwa mfano mwezi
Walikuwa wanasema kuna uhaba wa mafuta.
walikuwa wanazuiwa, sasa kuna uhaba wa mafuta na kadhalika. Kwa hiyo kuna watu wanadhani kwamba kwa sababu alianza kukorofisha kuanzia majeshi yale ya MONUSCO ya Umoja wa Mataifa ya kulinda amani kule mashariki, akisema bado hayasaidii. Na MONUSCO unaweza ukajua kabisa Umoja wa Mataifa umebebwa na mataifa gani makubwa. Lakini kwa sasa anaonekana rais wa sasa akijiegemeza sana upande wa China, Urusi na falme za Kiarabu. Ndio nchi ambazo amezikusanya sana kwenye hili eneo. Na hawa wengine akiwemo Moise Katumbi, unaona kabisa wanaungwa mkono na nchi za Magharibi na Ulaya.
Patamu hapo. Haya na mengine mengi unayapata kupitia W News International ya Wasafi Media. Utavipata taarifa hizi mbalimbali kupitia akaunti zetu za YouTube za Wasafi Media, lakini pia kwa wale ambao mnatufollow kupitia Instagram utazipata, lakini pia kwenye akaunti zetu binafsi. Mimi natumia handle ya Orest Kawau, Instagram, Facebook, Twitter, kote kote mpaka TikTok nipo.
Yeah.
@Renyagira anapatikana pia Instagram, Facebook na Twitter.
Yes. Kote.
@officialzungu_ anapatikana pia kwenye mitandao yote ya kijamii, na ukimfollow kule basi unakutana na taarifa hizi na mijadala hii mbalimbali ambayo tumekuwa tukifanya hapa.
Naam.
Nitoe shukrani za dhati kwa wale ambao wamesimamia utengenezaji wa kipindi hiki, mazungumzo haya, taarifa hizi mbalimbali ambazo tumezichambua, tukianza na mtu wa sound Bwana Jacob.
Aya, naam, pamoja na director Eze pamoja na director Tami, wataalamu.
Aha. Kwa niaba ya wote hao, sisi tunawashukuru sana na tunawatakia utazamaji mwema wa vipindi vingine vinavyoendelea hapa Wasafi Media. Bye bye.